So kilichopo hapa tunaenda kuangazia sakata zima lililokuwepo ndani ya Simba. So kuna press ambazo zinafanyika za mashabiki wa Simba Sports Club, wengine wakijitanabaisha kwamba wao ni wanachama. So kumekuwa na mtiririko huu mara kwa mara takribani wiki mbili tatu hizi hapa mwezi huu tangia ligi imeisha. Baada ya ligi kutamatika ya 24 25, kumekuwa na press za hapa na pale za mashabiki kushadikiza Mangungu, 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 Mangungu aondoke. So tunaangalia kwamba hizi press kadi zinavyoenda kwa mustakabali wa Simba, maana zimekuwa zikiataki mtu au watu binafsi, imekuwa ni hatari na ni mbaya zaidi, kwa sababu zinaenda kuwashambulia watu binafsi. Inaonekana kuna kundi fulani kwa namna moja ama nyingine linatumiwa na tunaweza kusema na yule ambaye wanamwamini wao anawatuma wao, inaonekana kama kivuli tu kwamba wao wanaongea, wanaenda, wanatoka hadharani kuongea, kutaka tu kushinikiza kwa kitu namna moja ama nyingine Mangungu aondoke, lakini kisa wakija na majibu mbalimbali ambayo Mangungu aga anawajibu kwa sababu tu ya maslahi mapana ya klabu, wao yanauzi na yanauma na wanayachukia yale majibu ambayo yanatoka kwa upande wa Mangungu. Lakini ukiangalia watu hawa kwa hali ya afya ya maisha yao binafsi na attacking kwa viongozi, it don't make sense, kwa sababu wanaizalilisha na wanazalilisha watu wengine, wanaizalilisha klabu na wanazalilisha watu wengine. So ukiwa unafuatilia moja kwa moja hii midahalo yao wanayoiendesha, kuna watu wanawashambulia binafsi kwa sababu wao wanaonekana sasa kwamba yani wameamua kama mbwai na iwe mbwai kwa sababu tu ya maslahi mapana ya pesa. Inaonekana na wao wanatumika sehemu fulani kwa sababu ama wanatafuta kitu fulani kwa sababu na wao wanahitaji wapate pesa, na ndio maana wametumwa kwenye mlengo huo kuivuruga kabisa na kuichafua kabisa brandi na nembo ya Simba na brandi na nembo za baadhi ya watu waliokuwepo ndani ya Simba. Ukifuatilia tu press ambayo imeitishwa na Dr. Mo utagundua hivyo kwamba kwa 100% kwamba yeye ameamua kutumika sasa rasmi na yule ambaye ameamua kumtumikia hajamficha kabisa. Inaonekana ameamua moja kwa moja kwamba mimi naonesha kama nimetumwa na bosi ambaye anaiendesha hii klabu na hivi vyote vinafanyika ni kwa niaba yake, hakuna niaba ya mtu mwingine yoyote, kwa sababu amekuwa muwazi na amekuwa hadharani, akitoka hadharani kuonesha kabisa bila kumficha yule ambaye anamtuma, kwa sababu hamtaji jina, lakini kwa vitendo na maelezo tu inaonesha wazi kwamba kuna upande umemtuma Dr. Mo na kundi lake ili wamchafue Mangungu na wachafue watu wote wanaotokana na Mangungu kwa sababu tu ya maslahi yao binafsi na vinyongo vyao binafsi. So mpaka jana wanakuja wanatoka hadharani, wanakuja kuwataki mpaka watu wengine kisa tu kukosa tiketi za kwenda Morogoro kwenye uzinduzi wa jezi. So hai make sense na ingia akilini kabisa, ni umekosa kwenda kwenye uzinduzi wa jezi alafu unakuja kuliingiza swala hili kwenye place. Oh, mimi nilikosa kwenda uzinduzi wa jezi, kuna watu wamechaguliwa, watu hao wanajuana. Yaani ni vitu ambavyo haingii akilini, kwa sababu kama unahitaji kumtoa Mangungu kwenye madaraka, huwezi kutumia nguvu hiyo ya kuwataki mpaka na watu wengine. Yaani unataka kumtoa mtu madarakani ili atoke pale alipokuwepo, unajumlisha na watu wengine wote ili tu na wao watoke waonekane ni wabaya, then mfanye kile ambacho mnachokitaka nyinyi, ama na kwa tamaa ambayo inaonyesha kwamba na wao kama wanahitaji mkate, ina maana wapewe fursa na wao wapate fursa ya kula huo mkate. Maisha haendi hivyo. So Simba ni ya wanachama. Simba kikubwa wao wapiganie katiba, katiba ambayo itawafanya Simba iwe Ina uhalali wa asilimia kubwa kurudi mikononi mwa wanachama. Simba inapofeli sio anafeli Mangungu. Simba ikifeli imefeli Simba yote kwa ujumla mpaka bodi. Ina maana kama ni kuwajibika ndani ya Simba, Simba wanapaswa kuwajibika watu wote, mpaka watu waliokuwepo kwenye bodi, sio Mangungu peke yake, kwa sababu katiba ya Simba imepaa madaraka makubwa sana watu wa kwenye bodi, sio upande wa wanachama. Sasa kama watu wa bodi wamepewa madaraka makubwa sana, sio upande wa wanachama, maana yake ni nini? Maana yake katiba ni mbovu. Katiba inaonyesha kabisa Simba tayari imeuzwa, iko upande wa bodi kwa asilimia kubwa. Sasa unakujaje kumlaumu Mangungu wakati hata kipindi hiko cha mabadiliko ya katiba Mangungu hakuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba? Hapa kati wamepita watu kibao. Na unaposema Mangungu timu imefeli, tunajiuliza imefeli sehemu gani, wakati msimu huu timu imekuwa na achievement kubwa sana ya kufika mpaka fainali kombe la shirikisho. Why unasema timu imefeli? Au kwa kufungwa na Yanga na kukosa kombe la ligi kuu? Maana msimu wakati unaanza watu walisema, kauli zilisikika, tunajenga timu. Kwenye kujenga timu, lakini timu ime achievement kwa kiwango kikubwa kabisa, kwa sababu msimu uliopita wa 23-24 timu ilimaliza nafasi ya tatu kwenye ligi kwa tofauti ya pointi 10 na msimu wa 2024 25 timu imemaliza nafasi ya pili kwa tofauti ya alama pointi 4. Unasemaje timu imefeli? Na timu hiyo hiyo ambayo imefanya usajili na maingizo mapya, timu imeenda kucheza mpaka fainali ya kombe la shirikisho. Ni achievement kubwa sana, na ukienda kwenye leja ya mapato timu imeingiza hela sio ndogo. Unasemaje timu imeferi? Tu kama wameamua kutumika na kuwachafua viongozi ambao wanatokana na upande wa wanachama ama watu ambao wanatokana na upande wa wanachama, ni wameamua kufanya hivyo kwa maslahi ya mtu ambaye anawatuma na anawalipa. So wajifunze, mtu hatolewi kwa namna ambayo anaitaka wao. Uende kwenye box la kula, wasubiri muda wa box la kula, wamtoe Mangungu.